Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji na mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa sasa, ni ushuhuda na nipo na dada yangu hapa kama ambavyo mnaweza kumuona hapa, atatoa ushuhuda ni nini hasa ambacho kilimtokea katika maisha yake na nini pia ambacho Mungu aliweza kumtendea katika maisha yake. Leo hii nafasi ni kwake, anaweza kazungumza hapa na wewe moja kwa moja ukapata kujifunza kitu kupitia yeye dada yetu hapa. Mimi naitwa Regina Mlowe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Amina kabisa, naendelea vizuri.
Okay, kwa jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Roda Zablon, nimetokea Chimala.
Aisee, Chimala mpaka hapa Forward in Faith. Nini hasa ambacho kilikusukuma kuweza kufika Forward in Faith na mpaka sasa unataka kushuhudia kitu gani?
Mimi kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anasali hapa kwa akafanya nini, akahudumiwa vizuri, kaona mimi ile huduma aliyoipata yeye akaniunganisha na mimi.
Okay, ni huduma gani labda kwa faida ya msikilizaji au mtazamaji anayekutazama?
Kwa yeye anavyodai, yeye alikuwaga ana matukio ya ajabu ajabu sana, alikuwa jambazi, alikuwa nani. Kwa hiyo alipofika maeneo haya kwa mtumishi akamwombea, akawa mtu mzuri, hizo tabia zote kaziacha.
Okay.
Kwa yeye kanishuhudia mimi dada, na alipigwa sijui risasi, kwa hiyo akaja akaponea hapa.
Ndio.
Kwa hiyo akaja kunishuhudia mimi, dada na wewe njoo uje huku pone, maana nilimwambia kwamba mguu wangu unaniuma. Wakanipa namba za simu, nikawa naombewa kwenye simu huko nyumbani. Nimeombewa, baadaye kaka akaniambia njoo huku huku, ndio nikapata nauli nikaja huku huku moja kwa moja.
Okay, shida nini hasa ambayo ilikuwa inakusumbua?
Shida yangu hasa ni mguu.
Okay, ni miguu yote au mmoja?
Mguu pamoja na mkono nilikuwa nasumbuliwa.
Aha, ni wa upande mmoja, huu wa kulia.
Wa kulia.
Okay, ulianzaje na ilikuwaje mpaka hivi sasa?
Yaani nililala, kuna usiku nililala nikaamka mwili wote ulikuwa unaniuma. Kuamka mwili wote ukawa unaniuma, nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili mkono wa kushoto ndio uliovimba. Ukapona mkono wa kushoto, ukahamia mkono wa kulia. Siku ya tatu yake ulivyohamia mkono wa kulia na mguu wake na ukaanza kidogo kidogo, mwisho ndio ukawa unavimba, ukawa kutembea na wenyewe hauwezi kabisa. Nikawa nalia hata kukanyaga siwezi. Wakanipeleka hospitali, nimekaa hospitali kama siku 5, nimetoka bila nafuu yoyote.
Mafanikio.
Baadaye tena kwenye maduka ya madawa kwa madaktari na kwenyewe nimetembea sana. Na kwa waganga nako pia nimetembea mno. Lakini sijapata mafanikio ya kupona. Ndio ulikufika huku, nilivyo tangu nifike huku kidogo naona kama najitahidi, hata mkono saizi naweza kupika mwenyewe.
Okay.
Kufua nilikuwa nafuliwa, nafua mwenyewe, napika mwenyewe.
Okay. Natamani kujua kwa mara ya kwanza kuweza kufika hapa kanisani hali yako ikoje, na mara baada ya maombezi na mtumishi wa Mungu nini ambacho alikwambia, ulijisikiaje pia?
Aliniambia tu utapona. Kwa hiyo na mimi nikajisikia maana hivyo niambia utapona, na mimi kweli nikaondoka na lile neno la imani kwa mimi nitapona.
Okay. Na ulivyokuwa unafika hali ilikuwaje, na pale ulivyoombewa hali pia ilikuwaje?
Nilipokuwa naombewa mwili wangu, mguu wangu, maana mtumishi aliushika mguu. Alivyokuwa kushika mguu, mguu wangu kawa umepoa, kawa baridi, nikawa najisikia nguvu ya kutembea mwenyewe. Japo mfupa bado unakaa unanisumbua, lakini nguvu ya kutembea mwenyewe nikawa najisukuma naweza. Mpaka sasa hizi najisukuma mwenyewe, ingawa hata na fimbo najisukuma, lakini nilikuwa siwezi vyote hivyo, nilikuwa siwezi.
Okay. Na hivi sasa unajisikiaje pia?
Sasa hivi najisikia vizuri. Tena vizuri kabisa, maana naweza nikakanyaga mwenyewe, kajipikia mwenyewe. Bafuni uani naenda mwenyewe, hamna kunipeleka, najipeleka tu mwenyewe.
Kwa wakati huo mwanzoni ulikuwepo huwezi kufanya kitu.
Nilikuwa siwezi chochote kile. Yaani maana kuoga nilikuwa na maji mpaka wanipelekee. Kuoga kwenyewe nilikuwa napata shida, maana mkono mmoja ulikuwa na hitilafu na wenyewe ulikuwa hauwezi kushika chochote. Kwa hiyo sasa hivi naweza, mkono wangu umepona, umebakia mguu wenyewe nao umepona kidogo.
Okay.
Ulikuwa umevimba mweusi, sasa hizi na kama unavyoona unaendelea vizuri.
Unatakata, yes.
Uvimbe umepungua.
Okay. Na una jambo gani la kumwambia msikilizaji ambaye anakusikiliza kwa sasa?
Na nataka niwaambie wasikilizaji wenzangu wote wanaonisikiliza wawe na imani na waje kwa mtumishi, waje waombewe kama wana matatizo.
Okay. Asante sana, ubarikiwe na Mungu akubariki.
Amina.
Asante sana. Kama jinsi ambavyo mnaona dada yetu ambaye alikuwepo anashuhudia hapa kuhusiana na tatizo la mguu, alikuwepo hawezi kuinuka peke yake, alikuwa hawezi kutembea peke yake, na mara nyingi alikuwa anatembelea fimbo na wanamshikilia fimbo anayo na huku wakimshikilia, lakini kwa sasa mguu wake ulivyoombewa umevimba na kwa sasa unakuwa ni wa kawaida, na mpaka sasa anaweza kufanya vitu vyote yeye mwenyewe, kuoga mwenyewe, kwenda chooni mwenyewe, kupika, kufua, na Haya yote ni matendo makuu ambayo yanatendeka katika kanisa la Forward in Faith kwa mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Hivyo basi chukua tendo la imani, chukua hatua, nyanyuka pale ulipo, una shida mbalimbali, matatizo mbalimbali, fika kanisani hapa ili uweze kukombolewa katika hizo shida ambazo zinakusumbua, na Mungu Baba wa mbinguni atakubariki. Ubarikiwe sana.